Rasuluhu salawatullahi wasalamuhu wa ba'd. Ahiba fillah, tukiendelea na kuelimishana katika masaili ya fiqhi, tukiwa tuko kwenye kitabu Manhaju Salikin cha Sheikh Saad rahimahullahu ta'ala, katika nukta ambayo tuliiwacha ilikuwa ni nukta ya mwisho katika kueleza shurutu salat, na kwa haraka haraka tulitaja sharti nne katika sharti za salat, na ya mwisho kabisa tuliyoitaja ilikuwa ni an-niyya, na tukataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, ya kwamba hakuna amali yoyote atakayoifanya Muislamu ikubaliwe mbele ya Allah kama amali hiyo itakuwa haina nia, yani nia yake haiko munqiya, haijatakaswa. Nukta ambayo leo tunaingia insha Allah taala, Sheikh rahimahullah taala asema, kwa kuwa tuenda kuingia katika mlango wa sala, tuenda kusoma sala sasa. Asema watasihu salatu fi kulli mawdhi'in, sala ya mtu yoyote itasihi atakaposwali mahali popote pale. Alhasil, yale masharti ambayo tumeyataja nyuma ya sala yako, mtu amejistiri, mtu amejisafisha, yuko kwenye hali ya utahara, ameelekea kibla. Sasa ikiwa masharti hayo yamepatikaniwa, Muislamu akiswali mahali popote pale, swala yake itakuwa ni makbula, imekubalika, illa akaleta istithna, isipokuwa katika sehemu hizi. Ya kwanza akasema Sheikh rahimahullah taala, fi mahali najisi. Naam, shuruti zishapatikaniwa, stara imepatikaniwa, ametawadha vizuri, istiqbalul kibla iko, lakini ameenda kuswali sehemu ambayo kuna najis. Akienda kuswali sehemu ambayo kuna najis, swala yake itakuwa haisihi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo Muislamu haruhusiki kwenda kuswali sehemu iliyo na najisi. Ya pili, rahimahullah taala akasema au maksubin, yani al-ardhu al-mukhtalaka, yani sehemu ambayo ardhi imechukuliwa kwa nguvu ama imegrabiwa, kama sura tunavyoiona leo. Watu hugrabu maploti, mashamba ya watu, thumma baada dhalika, katika kuidefend ile ploti baada ya meigrabu ajenga msikiti. Hili ni jambo ambalo halifai. Utakuja na swali useme, je, mtu ikitokea ameswali kwenye msikiti ambao ploti yenyewe imegrabiwa, swala yake tasihi ama haisihi? Ikiwa anajua sehemu hiyo ya kwamba ni mahali ambapo pamegrabiwa, swala yake itasihi, lakini ataandikiwa madhambi kwa kuwa anasapoti mahali ambapo pameibiwa kufanyiwa ibada au kujengwa nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya tatu, au fi maqbara, au fi maqbara. Sehemu ya tatu ambayo Muislamu hafai kuswali, haruhusiwi kuswali kwenye makaburi. Kwenye makaburi Muislamu haruhusiki kwenda kufanya ibada, kwenda kwenye kuswali. Wako baadhi ya watu husema ni jaiza, haina neno, kwani ukienda pale si bora tu nia yako umeelekeza kwa Mungu. Ni kweli wanavyosema kwamba nia itakuwa umeelekeza kwa Mungu, lakini kwenda kuswali kwenye makaburi ni sababu ya mtu kujiingiza kwenye ushirikina, ni sababu ya mtu kujiingiza kwenye ushirikina. Na imekatazwa pia kuswali kwa kuyaelekea makaburi, kuswali kwa kuyaelekea makaburi. Sehemu ya nne ambayo ni manhiya, imekatazwa Muislamu kuswali au hamami au kwenye vyoo. Muislamu haruhusiki kuswali kwenye vyoo, lakini ikitokea dhurufu, mfano nafikiri tuliwahi kutaja katika milango ya nyuma, mfano umefungiwa mahali, umefungiwa hata kwenye choo mathalan, au umefungiwa kwenye sehemu ambayo ina najisi na hakuna njia yoyote ya kutoka. Yani hiyo ni moja katika adhabu yako kwamba wewe umefungiwa mahali hapo na time ya swala imefika, ni kwamba hakuna njia yoyote ya kukuwezesha wewe kuswali sehemu nyingine, basi hapo utaswali, hapo utaswali kwa sababu ni babi dharura. Lakini hakuna sababu yoyote uende ukaswali sehemu ya najis au sehemu ya choo, hiyo itakuwa ni makosa.
Na watu ambao hufanya hivyo mara nyingi ni wale watu ambao wanajihusisha na mambo ya ushirikina, hasa waganga, wapiga ramli, ahlul falaki, wengine ili kupata nguvu zaidi huenda wakaswali katika sehemu kama hizi. Ya tano, katika sehemu ambayo imekatazwa kuswali, asema au a'tani ibili, matuo ya ngamia, sehemu wanaotua ngamia na kulala, yani yale mabariki zao, ni sehemu ambayo pia Muislamu hatakiwi yani kuswali maeneo hayo. Wa fi sunan Tirmidhi marfu'a, katika hadithi ambayo ni marfu' iko kwenye Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema al-ardu kulluha masjidun, ardhi yote unaweza kuswali, ardhi yote ni msikiti, kwa makusudio ya kwamba mtu asisingizie kwa kuichelewesha swala ama kukosa swala akiwa yuko kwenye mazingira fulani. Yani Mtume hapa ametupatia wasi, yani sehemu pana, mahali popote Muislamu aweza kuswali. Ehe, illa almaqbarata walhammama, isipokuwa kwenye makaburi na kwenye vyoo. Kwa hivyo insha Allah taala, hii ndiyo nukta ya leo, na jalsa inayofuatia insha Allah taala tutaingia katika kujifundisha sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, sifa ya sala ya Mtume. Nafikiri kwa bihadha alkalil aktafi. Kama kuna swali insha Allah taala tuulizane, alafu tufunge jalsa yetu insha Allah. Naam habibi.
Kuna mfano
Naam.
kwa
Naam.
ile
Naam. Naam.
pale steji watu wengi ndani, na wale ambao wako pale wanaenda kwenye vyoo pale na waoshe miguu na najisi mmoja wa pale kwa bwana wewe.
Ah. Ah. Ndiyo, ndiyo. Ah.
Sasa mtu wakati wa swala sasa pale wewe
Ah. Aweza kuswali. Waweza kuswali. Naam.
hiyo ni
Aweza kuswali kwa hali yoyote ile, kwa sababu ni katika mimbabi dharura. Ah, mimbabi dharura. Wallahu a'lam. Natumaini tuko sawa insha Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.